Majeshi tunasema ya kwamba wewe ambaye umejaliwa neema hii ya kujua mambo haya, usiangalie nyuma, tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Sasa watu walikuwa wametenda dhambi sana, mpaka sasa malaika wamekuja kwa nyumba ya Lutu. Wakati wanakuja kwa nyumba ya Lutu, wanaongea na Lutu, lakini wale watu wameona, wakakuja katika nyumba ya Lutu wakasema kwamba tumeona watu tunataka tufanye nao uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wamefanya vituko, wamefanya yaani usharati, nchi imechafuka mpaka imefika wanayani hawaoni. Ndio sasa hapa mimi naposema ya kwamba usitazame nyuma, ambapo Mungu anataka sasa maajabu inataka kuanza kutendeka, na maajabu ikitaka kutendeka, huko ambao tumetoka nchi inatingizika. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani ya kwamba mahali kuna amani. Unajua hata sisi tumetolewa tu, tumekuja kwa wokovu kwa njia ya neema, si kwa kupenda kwangu, sio kwamba ni akili zangu zilinileta kwa wokovu, lakini ni kupenda kwa Mungu alinitoa katika nchi ya dhambi. Majeshi, majeshi, tumekuwa ndio wokovu umekuwa huko, umekuwa ukicheza na shetani, umekuwa ukimtumikia, unatenda mambo ya ajabu ajabu. Wengi wamefanya yani, wamelewa, watu wamefanya usharati, watu wameibiana, wameoneana chuki, wametenda mambo ya ajabu ajabu. Wewe kukua katika wokovu ni neema ya Mungu. Kwa hiyo sasa wewe ni kusonga mbele, sio kutazama tena nyuma, sio kutenda dhambi tena. Wakati tunapiga majeshi ndio njia, wakati nasema tuombe tukeshe, hiyo ndio njia. Tunasonga mbele na tuangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Nataka tusome kitabu kingine, Luka chapter 9 verse 62. Luka chapter 9 verse 62. Luka chapter 9 verse 62 inasema, chapter 9 62 inasema, Yesu akawaambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha alima hafai kwa ufalme wa Mungu. Yote ni usiangalie nyuma. Yesu hata yeye pia sasa anatumia mfano ya mkulima, ya kwamba mtu yeyote ambaye ako katika shamba analima, amefika mahali anaangalia mahali amelima, anasema ya kwamba hafai katika ufalme wa Mungu. Sisi tunakuja katika ufalme wa Mungu, lakini ukiangalia nyuma, kuangalia nyuma ni kupenda kutaka kurudi mahali ulitoka. Kuna dada mmoja ulikuja hapa ukalia sana ya kwamba sasa ni miezi 12 mtoto amekatalia kwa tumbo, na madaktari kulingana na stori zao wanasema ya kwamba haikuangi hivyo, kwa hiyo haiko normal. Wakasema labda si kichwa kinaangalia kwamba kinaangalia juu, miguu chini. Sasa inakuwa labda mtoto ana kichwa kinaangaliana chini, lakini sasa ikawa kwa daktari wameshaona kwamba aendelee vizuri. Sasa naye bwana yake akawa amepanga kwamba kwa dalili kama hii ni heri uende nyumbani. Kwa tafsiri ya kabila ile ni ya kwamba uende ufie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tukafika pale tukamwambia ya kwamba na kwa sababu tumetumwa na Yesu ako pamoja na ndani yetu na chuma ya uponyaji, tukamwombea wakati huo, na siku hiyo hiyo akaenda kujifungua. Sasa baadaye akakuja majeshi, akapiga majeshi, akapiga majeshi kama wiki tatu. Baadaye akagoma kuja. Tukamfuata tukamuuliza, dada yetu imekuwaje? Imekuwaje? Dada anatuambia ya kwamba unajua sasa nimechoka, nimeomba, lakini sasa yenye naomba sioni kifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi.
Majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Kwa Yesu kuna usalama. Ikiwa umeomba jambo halifanyiki, na kuambia sasa kuna jambo, endelea kukaza, endelea kupiga majeshi. Unaomba kwamba umefinyiliwa na bado umefinyiliwa, endelea kukaza, usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Usitazame nyuma. Hapa tumesoma story ya Lutu. Wakati Lutu amekujiwa kwamba tuondoke, unajua anaambiwa ya kwamba usiangalie nyuma, anaambiwa usiangalie nyuma. Biblia inasema alikuwa akisitasita, malaika wakaamua tu kumkamata. Najua ya kwamba hata sisi ndio tukuje ufufuo na uzima, tulisitasita ndio ukubalike kwamba umekuwa katika wokovu. Walijaribu kukuongelesha bado unasitasita. Ni kwa neema ya Mungu amekushika mkono, lakini sasa nataka usonge mbele. Na malaika wale wakamwambia kwamba usiangalie nyuma, ni kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi siku ya leo ninasema ya kwamba usitazame nyuma, tunasonga mbele tukienda. Saa hii tumeanza kwamba kwa nini tufufue wafu? Ushahidi 10, kwa nini wafu? Ushahidi 10 kama watu wanafufuka. Wakati umefika hapo, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Pressure inaweza kuja. Najua pressure inaweza kuja. Na kabla sijai kuwa nabii, lakini nawaambia kwamba pressure zinakuja, lakini nakutayarisha ya kwamba usiangalie nyuma. Hata kama kutakuwa na mapambano kiasi gani, usiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga mbele, tunasonga mbele, tuangalie nyuma. Sasa mtu wakawa sasa katika ile kusitasita, wakamshika na binti yake na mke wake, wakaondoka, wakatoka mji. Dakika kidogo walipotoka, kibiriti cha Mungu kikawaka, watu wakaanza kuangamia, watu wakaanza kuangamia. Nataka nikwambie ya kwamba kuna unabii Yohana aliutabiri ya kwamba siku ya kwamba wafanyabiashara wa nchi, wafanya biashara wapiga nduru, sababu biashara hazitembei. Majeshi, majeshi. Tunasoma hii unabii alishika kwamba ni wakati biashara hazitembei, biashara za mili na roho za watu wamefanya biashara, lakini imefika hazitembei. Yaani nchi imetaharuki, nchi imekuwa ukiwa, hakuna amani hata ule upande mwingine. Najua sisi wote tulitoka kule, tulitoka huko, na sasa tusirudi pale kwa sababu hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walitoka kibiriti kikawaka. Imefika wakati hata huko hakuna amani. Wakati tunapiga ndio wanaendelea kukulia sasa. Yaani hata huko kuna fizika. Wakati tunasema no, maneno ya huko inataharuki sana. Vituko zinafanyika huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunaendelea mbele, tunajua ya kwamba malaika Mungu ako pamoja nasi. Tuna jeshi kubwa la kutikisa upande wa shetani. Tumeanza na usiangalie nyuma. Hata wakati presha itafika, hata wakati watajiinua, tuna Yesu. Wewe usiangalie nyuma, usitazame nyuma, sisi tunasonga mbele. Majeshi, majeshi, tulikuja kuangamiza falme za shetani hapa duniani. Na sasa kasi imeanza, kasi imeanza. Ushahidi 10 ya kwamba wafu wanafufuka. Itafika ya kwamba wekeni masikio, somo litakuja ya kwamba tutawafufua fufuaje. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia yule msichana tukaomba akawa sawa, akawa amejifungua, lakini kumwendea anasema ya kwamba unajua nilichoka, tunapiga sana. Kamwambia hatutawacha kwa sababu ndio njia ya kipekee ya kushindana na shetani. Maandiko yanasema ya kwamba ufalme wa Mungu unanyakuliwa na watu wenye nguvu, kuna wenye nguvu watapeka. Maandiko yanasema ya kwamba na vaeni silaha zote za Mungu mkaweze kushindana, mkaweze kupigana na jeshi la shetani. Si mambo ya amani, sio kwamba kwetu na amani Mungu atatenda, lakini ni kushindana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi tutasonga hivyo hivyo, tutaangalia mbele, tunaenda mbele, haturudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi.
Kuangalia nyuma ni kama kurudi tu nyuma. Kuangalia nyuma ndio kurudi nyuma katika wokovu. Wakati aliangalia, wakati walitoka, wametoka tu kwa neema, yaani Mungu amewachomoa kwa kifua. Wanasitasita, wanaambiwa toka, bado wanasumbua, wakashikwa kilazima. Kwanza Lutu alikuwa ameambiwa jamii yako yote enda uwachukue. Mungu anasema naye kupitia malaika, jamii zako zote enda uwasanye muende. Lakini akaona wanasitasita, akaamua kuchukua tu mkono binti yake, mume wake na Lutu mwenyewe, na wakaamua kuwatoa ile kibiriti kikawakishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tumekuwa katika hiyo maisha, tumekuwa katika hiyo maisha, kupatikana kwamba tuko katika ufuo na uzima ni ilifanyika, tukasitasita, tukajipata hapa, si kwa akili yetu, sio kwa sisi wajanja, lakini ni kwa neema ya Mungu. Sasa cha kufanya ni kusonga mbele, tusiwaze mambo ya nyuma ya kwamba labda hawezi kuvuka. Hapana, hiyo mawazo haikai ndani yetu, tunasonga mbele na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kutazama nyuma, tazama nyuma kwa lugha yetu sasa, wakati huu kutazama nyuma, mfano kutazama kumsaliti Yesu, umekubali kwamba kwa Kristo, baadaye sasa unamhaki. Unajua, mimi nilikuwa nasoma stori za Yuda. Yuda ndiye alikuwa amependwa na Mungu, anakaa pamoja, anakula pamoja na yeye, anatembea na yeye, wanahagiana. Sasa kuangalia nyuma ni wakati tumekuhubiria. Najua ya kwamba kuna watu wamekuja, tumeomba, walikuja na maneno, tukaomba mambo tukaomba, yakaondoweka, lakini baadaye Mungu ametenda mambo. Sasa hiyo ni wako nyuma huko sasa, wanasema najua watu wanaomba muda mrefu, wanafanyanga kazi saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hiyo ndio anauliza wanafanyanga kazi saa ngapi? Wakati alikuja mashetani zikiwa zimejaa ndani yake, alitaka wenye wafanyaji kazi wamwombee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kuangalia nyuma. Umekuwa kwa Yesu, umekuhubiriwa wokovu, umeingia katika wokovu, yaani umekuja kwa Yesu hivi, lakini baadaye unatoka unaanza kusema ya kwamba wanalimanga saa ngapi, wanafanyaga kazi saa ngapi, Bwana wanaomba sana, ni heri turudi huko, tunaomba dakika mbili na tunakaa. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi akipiga majeshi. Sisi tunasema tunaendelea mbele, hakuna kuangalia nyuma, tunasonga mbele, tunapiga majeshi, tunatazamia ukubwa ukuu wa Mungu. Wakati wewe umekubali Kristo, umekubali Kristo, umesonga kwake, kuna mambo amefanya katika maisha yako. Ulikuwa na mambo akatengeneza ikakaa sawa. Ukijaribu kusonga nyuma, ukijaribu kusonga nyuma kama Yuda, nataka tusome Yuda, nataka tusome tuone story ya Yuda. Matthew, Luka chapter 22 verse 4, verse 47. Luka 22:47. Luka 22:47 inasema, 22:47 inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama, mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara, amewatangulia akamkaribia Yesu ili akumbusu. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu? Kuna watu ambao wamekaa na Yesu, wamekaa katika nyumba ya ufufuo na uzima, wamekaa wameokoka, lakini baadaye wanakuja kukataa, wanarudi nyuma, na wakirudi nyuma mambo yao yanakuwa tamu sana. Wakili wanasoma story, Yesu amekaa na Yuda, lakini baadaye Yuda anamsongea kumbusu. Kurudi nyuma ni wakati wewe umekuja, umeomba, umesema Yesu ni Bwana, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu Kristo, Bwana asifiwe. Lakini Wakati ule mnajua story ya kwamba Yesu akawa sasa watu wakaja. Huyu Yuda ambaye sasa tunasema msaliti Yesu alirudi nyuma. Alirudi nyuma akamgeuka Yesu. Ikabidi sasa anaenda kwa Yesu kumbusu. Na ndio nimesema ya kwamba wakati unarudi nyuma ni ile design kwamba umekuja kwa Yesu ukamkumbatia, lakini baadaye unamsaliti, unamsaliti. Product ya kumsaliti, product ya kurudi nyuma. Wakati tumeanza vita, wakati tumeanza kupigana, usijaribu kurudi nyuma, sababu wakati utarudi nyuma hakuna maendeleo mbele yako, hakuna kusonga mbele, ni kifo kimekungoja. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, mimi kwa naambia watu wamekuja tukapiga majeshi, wamekuja amebebwa wengi, naambia wameona saa kuangalia, wamekuja wamebebwa, wana magonjwa mashetani, tunajua ya kwamba ni mashetani, wamewakea magonjwa ya ajabu ajabu. Tumeomba watu wamekaa sawa, lakini bado wanarudi kwa kusaliti, bado wanarudi. Hapana, hao watu ni kama sijajua wanatia nguvu gani, lakini zile zile tu zimewarudisha katika njia ya huzuni. Wakati wanarudi nyuma, ni kifo kinawapata, hakuna kitu cha muhimu watapata. Wakati mtu yeyote anakuja kwa Kristo na aondoke, hakuna jambo la maana litapatikana juu yake. Wakati unarudi nyuma, tunaendelea, yani tulishajitoa ni kusonga mbele, tulishajitoa mhanga, vita ni kupiga mbele. Najua katika vita kuna mahali ambapo kuna ngumu, maisha inakuwa magumu. Mimi huwa nasema nilishajitoa, najua presha inakuja, najua vitu huwa zinatokezea, maajabu, yani vituko zinakufanyikia mpaka ukiwa haujaelewa hii unaweza songa nyuma. Na ndio mimi leo nimesema kwamba usitazame nyuma, tusonge mbele. Najua presha inakuja. Hata mimi kama mchungaji ambaye nawahubiria leo, vita zinakujanga, lakini najipea moyo katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata wachungaji wanapatana vita sana, na ndio Ufufuo na Uzima tuna desturi kwamba tukianza maombi tunaanza na Baba, tunasonga, tunamwombea sehemu wetu. Ni kwa sababu gani? Kuna vita, lakini anasonga mbele. Ni vile tu yeye hawezi kuja kukaa na wewe anakuambia matatizo ambayo mashetani wamefanya vita kwa ajili yako. Labda hao wanatafutwa, wanapigwa, lakini wanasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hiyo nikijua ya kwamba vita ziko, vitapiganwa, lakini ndani ya vita tunazidi kusonga mbele, haturudi nyuma, tunaendelea kusonga mbele. Na hii message inaleta nikijua ya kwamba vita ndio zinakuja, na zinapokuja tumeshajitoa mhanga, tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Najua kuna wengine labda wanavunjwa moyo, wanavunjwa moyo. Unaweza kuwa mahali ambapo umeshavunjwa moyo na kuambia tuko vitani, tunapigana vita, ni kusonga mbele. Wakati Lutu alitomoka katika hiyo nchi, unajua sasa maandiko yakasema ya kwamba malaika wakamwambia ya kwamba ni kusonga mbele, ni kusonga mbele, na mtu asiangalie nyuma. Lakini mke wa Lutu, mnakumbuka mke wa Lutu? Mke wa Lutu naye, najua sijajua ni kwa nini powers ziko katika kuangalia nyuma. Wakati tu ameandika kwamba na mtu asitazame hapa, ukipita hapo unaona tu mashetani nasema wacha tulichungulie, wacha tulichungulie. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani inakaa ilikuwa katika mke wa Lutu. Wakati wametoka wamesema ya kwamba usiangalie nyuma. Na mimi kivyangu vyangu nilikuwa najiuliza maandiko haya kwangu mimi yananifaa namna gani? Lakini siku ya leo nataka ujue ya kwamba kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Ni kwa ajili yetu neno hili limehubiriwa, ni kwa ajili yetu limeandikwa ya kwamba na Lutu aliangalia nyuma baada ya kuambiwa, mke wa Lutu aliangalia nyuma baada ya kuambiwa usiangalie nyuma. Ni safari ya wokovu, ni safari ya majeshi majeshi. Najua ya kwamba kuna pressure, lakini siku ya leo Mungu anasema na wewe usiangalie nyuma, tupige vita tukienda, tusonge.
Watu watarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi unaangamizwa. Majeshi, majeshi. Akaangalia nyuma, mke wa Lutu. Hiyo story naijua, sitajua nirudie ama nisirudie kusoma. Lakini baada ya mke wa Lutu kuangalia nyuma, ndio Biblia inasema ya kwamba na akajigeuza nguzo ya chumvi, akakuwa sasa kichumvi. Sasa mimi nilikuwa naangalia kichumvi. Wakati wewe unarudi nyuma, unatoka katika maisha ya wokovu, na mimi specific nasema ya kwamba unarudi nyuma, unatoka ufufuo na uzima. Tunasema kwamba wafu wanafufuka, unarudi nyuma, unaenda kwa ingine, unaanza sasa injili ya upole mahali ulitoka, yaani umerudi mahali ulitoka, na kuambia utakaukiwa, utakuwa chumvi. Tusonge mbele. Najua pressure inaweza kuja, lakini life ni kusonga mbele, ushindi ni kusonga mbele. Tukiwa na Yesu sisi ni washindi. Wakati aligeuka kuwa chumvi, kawa kwamba wakati utageuka nyuma, najua nasoma, auliza Mungu kwetu hivi hivi inamaanisha nini? Ukiangalia nyuma utakuwa chumvi. Chumvi ni chochote kila hakina maisha, yaani hakina amani. Mimi nilibarikiwa nikaenda Lake Magadi fanya mambo ya science. Tunaangalia magadi natoka wapi? Nataka ujue kuangalia nyuma. Some kwanza Yeremia chapter 17 verse 5 to 6. Yeremia 17. Ndio niseme hiyo Yeremia 17 verse 6. Verse 5 to 6. Yeremia 17 verse 5 to 6. Nasema Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani pasipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Message point hapo ni nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Wakati unasikia ya kwamba nchi yako imekuwa ya chumvi, yaani kabisa wewe hauna maisha. Kwa naangalia katika Biblia, mtu yeyote alikaa dalili ya kulaaniwa. Wale ambao walikuwa wanakaa ni kama wanalaana, walikuwa wanatupwa katika nchi ya chumvi, yaani ufie huko mahali ambapo hakuna chochote kinatoka, hakuna chochote kinatoka, ukipanda hakuna mbegu inatoka. Nikasema mimi nimebarikiwa, siku moja tukaenda mambo ya science katika Lake Magadi. Mimi wakati maisha yangu ya utotoni ama ya ujanani nilikuwa nimezoea kukaa kwa mito Lake Victoria, mahali ambapo kuna vitu zinamea nzuri nzuri, ukipanda chochote kinamea, maji na vitu mingi, ina wanyama, ina samaki, ina kila aina ya mdudu. Lakini nikaenda pale Lake Magadi, ni maji, na kashangaa, nikawa na maswali, hii ni maji aina gani? Na kweli pale environment ukiangalia nchi imelaaniwa, hakuna mimea, nchi ya chumvi, pale wanatoa chumvi. Lakini katika Lake Magadi hautaona kamnyama. Kataka hapana, nataka niingie nione nini maji. Yaani hata hakuna samaki kokote katatembea, hakuna chochote kinatembea pale, chochote kinaitwa kamnyama hakuna. Ukiangalia kando kando ya lake hakuna mmea imemea. Sisi tumezoea Lake Victoria, ukienda kando kando ya maji kuna miti nyingi sana mpaka imekuwa ni bush, huwezi pita pale. Lakini hii ni aina gani ya lake? Yaani lake yenye imelaaniwa, nchi yenye imelaaniwa. Wakati unarudi nyuma, unakaa kama Lutu, utageuzwa kuwa chumvi, ndani yako hakutatoka chochote. Majeshi, majeshi. Yesu akatupendeza sana wakati anasema ya kwamba mtu ambaye analima katika shamba, hiyo maandiko tumeisoma ya kwamba uko katika shamba lakini unaangalia nyuma, unaweka jembe, unaangalia nyuma. Anasema ya kwamba haufai katika ufalme wa Mungu. Sisi tukiwa majeshi katika ufalme wa Mungu tunalima, tunalima kwa maombi, tunalima kwa maombi. Na ndio wanafunzi ambao tunawafunza msingi wa kiroho, nimewaambia, nimewagusia kuhusu madhabahu. Madhabahu nimewazungumzia kuhusu madhabahu, kawaambia wakati huu tunapambana na madhabahu kama vile Gideon alikuwa anapasua madhabahu za baba yake. Tumeishi katika maisha ya dhambi na sasa tunapigana hapa.
Pasua. Ukiona wakati huo hauna chochote, ulikuwa katika muunganiko wa kishetani na umeshikiliwa na vitu, lakini saa hii tumeshika jembe, tunalimalima tukitoa magugu. Hapo mbele kuna vitu vitamea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kuangalia uko kwa shamba, ni kulima ukisonga mbele, hakuna kuangalia nyuma, ni kusonga mbele, ni kulima, ni kupiga majeshi. Tunaomba tukisonga mbele, tunaambatana tukisonga mbele, tukipiga majeshi, itafika wakati ambapo mimea itamea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio umelima leo, unataka imee leo tena. Tunajua nimeomba sana, na kila nikiomba sioni hata mabadiliko. Kamwambia wewe sister, hata wewe hufai kusema. Muujiza wako wa kwanza wakati tulikuombea hiyo siku tulienda ukajifungua, na kabisa ulipanga safari unaenda nyumbani, na kwa tafsiri ya huko, sababu ndio mahali natoka, ni ya kwamba huenda hata ukifa tusikuwe na gharama ya transport. Hiyo usinifiche, ndivyo watu tulikuwa tunafanya tukiwa huko. Akawa sawa. Sasa saa hii shida iko wapi? Hamwezi omba hata mpaka saa 6. Akasema sasa hii ni nini? Yaani tupunguze kwa sababu ya uchovu yako. Majeshi, majeshi, tumeshatoka tunasonga mbele. Ni kupiga majeshi, tunaomba tukisonga mbele. Tunapiga, tunamatana tukisonga mbele. Presha hata sikuje namna gani, haturudi nyuma, tunasonga mbele. Najua Bwana anasema hivi nikijua ya kwamba kutatokezea presha, lakini tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Usitazame nyuma. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Sasa ile andiko la Yeremia anasema ya kwamba shamba ambalo ni la chumvi halina chochote. Wakati unarudi nyuma, nilikuwa nasoma kuhusu Lutu na mke wake. Wakati unageuka nyuma, wakati unalinganisha na kitu ambacho hakina maana. Nikaangalia mtu kama Yuda, wakati yeye sasa anarudi nyuma na msaliti Yesu, alienda tu na akafa, hakui chochote. Na hata kuna mahali maandiko inasema ya kwamba wakati sasa mashetani yanatoka ndani yako, ukirudi nyuma wanaendana mahali, wanasimama, wanaangalia nyumba iko sawa, iko empty, wanaitana wengine wanakuja ndani. Kasema hata wewe jipe tu mwenyewe, wewe mwenyewe pia fanya utafiti. Mtu ambaye amerudi nyuma, ukiwafuata unapata tu mdomo tu, kelele tupu, yaani na ukiangalia wana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi si kama wale, sisi tunasonga mbele. Sasa hii shamba Yeremia anasema ya kwamba ni shamba ya chumvi, haina chochote, haiproduce chochote, ni shamba inakaliwa na watu wamelaaniwa. Wakati arudi nyuma, inalinganishwa na mke mtu ambaye amepinduliwa akawa chumvi. Wakati aliangalia nyuma, aligeuza kuwa chumvi. Na ndio mimi siku ya leo nasema ya kwamba tunasonga mbele, tusiangalie nyuma, tunapigana mbele. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kumbukumbu la 29 verse 18. Kumbukumbu la Torati 29 verse 18. Nasema miungu ya mataifa hayo isiwe katika katikati yenu shindano uchungu na lisalo na pakanga. 23 kuwa nchi yake nzima ni kibiriti na chumvi na kuteketea, haipendwi wala haizai wala nyasi hazimei humo, kama mapinduko ya Sodoma na Gomora. Adamu na kwa ghadhabu yake hasira zake. Sasa.
Asiwe mtu wala asiwe mtu wala jamaa wala kabila ageukayo wake leo amwache Bwana Mungu wetu kwenda kuitumikia miungu isiwe katikati yenu shina lizaalo chungu na papanga. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa ni hao Waisraeli pia wanahimizwa mambo na kugeuka nyuma, maneno na kugeuka nyuma. Nasema ya kwamba ndani yenu kusitokezee mtu ambaye anageuka ili kwamba hizo miungu. Mimi nimeleta hii somo kwa sababu tunafunza watu, tunatamani kwamba tunatazamia wasonge mbele, wapigane, washinde vita. Tumetoka mahali ambapo mashetani walikuwa wametudhibiti sana. Wengine ambao nilikuwa nafunza hapa, nawaambia ya kwamba wasione watu walikuwa wameatakiwa na mashetani. Kawaambia mimi niliatakiwa nikawa na hasira mpaka ikafika mahali natembea na kibiriti, nataka kuchoma nyumba. Ni mashetani wamekudhibiti, una hasira za ajabu ajabu, unataka kutenda lolote. Mimi nawaambia ya kwamba hata labda wengine wanafikiri ya kwamba wakati mashetani wanasikika ndani yao ati ndio wako vibaya. Hapana, nilikuwa vibaya kushinda wao. Majeshi majeshi, yaani ulikuwa umedhibitiwa, uko katika njia ya matatizo. Pale kwa upande wa shetani hakuna product kizuri kinatokana na wewe, hakuna kitu kizuri shetani anazalisha juu yako. Wakati hata unamtolea sadaka upande wake, product anazokutolea ni kukosa amani, ni kukosa amani, ni kuproduce magonjwa juu yako. Lakini ukija kwa Kristo, anataka pia kuanza kukutafuta tafuta, anakutafuta, anakutafuta, anakuletea pressure, mara umekosa pesa, mara umeuko njaa, yaani amekudhibiti. Ni madhabahu tunaendelea kupika. Usirudi nyuma wakati amekuletea vituko. Bwana Yesu asifiwe. Kurudi nyuma, Yesu anawaambia, Mungu anawaambia, hapo ni Musa alikuwa anawaelezea vile Mungu anasema ndani yenu kusitokezee wale ambaye watarudi nyuma na kwanza kuigeukia nchi ile na kwanza kugeukia miungu yao, waanze kufanya kama wao. Majeshi majeshi, wewe kuja katika uokovu ni neema ya Mungu. Alikutoa katika nchi ya dhambi kwa neema zake, kwa kupenda kwake, si kwamba na akili zako. Alikutoa huko uingie katika majeshi ndio usonge mbele, upigane ukisonga mbele. Ukirudi nyuma unaingia katika nchi ya chumvi, ukalaaniana, utakaa kuhangaika, utateseka. Na ndio siku ya leo neno langu ni ya kwamba mtu asirudi nyuma, tunasonga mbele, tusirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nasema katika kurudi nyuma, najua wakati tu chochote ukiambia kwamba hata usiangalie hapa, unapata kuna mashetani wamesimama kwa ajili ya kutaka waangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Wakati tunaambiwa ya kwamba usiangalie nyuma, ina maana kwamba kunaye wale wanafanya waangalie nyuma. Mimi nilikuwa nashangaa, Lutu unaambiwa toa jamii yako tusonge mbele, tuende mbele, ana sita sita. Maandiko inasema akawa akikawia kawia, yaani imefika mpaka hao watu walikuwa kwa Ibrahimu, wakaongea na Ibrahimu mpaka hata Mungu Ibrahimu ndiye aliwatetea, kasema na sasa Mungu, na sasa kama kutakuwa na watu 50 ambao ni wazuri, wakasema hatutaichoma, tutawasamehe. Sasa yani Ibrahimu alifanya kazi ya kuteta, ya kuongea na wao vizuri mpaka wale waende wasamehewe. Wamefikiwa sasa kwamba tuondoke, wana sita sita. Nilikuwa nashindwa ni nini, lakini nataka nikwambie kwamba pia ni mashetani tu wale wale. Jeshi lile la kuzima ambalo mnapigana nalo ndio hilo hilo linarudisha watu nyuma, ndio hilo hilo linakukamata, tunasema tusonge mbele, usiangalie nyuma, unaangalia. Wakati unaona mke wa Lutu anaangalia nyuma, ni mashetani wale wale, na usipowadhibiti utaangalia nyuma na utaangamizwa, utarudi nyuma na utaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, amen. Ndio nilikuwa nasema chochote ambacho kimewekewa kwamba usitazame hapo, kuna mashetani wanatakaga kuwafanya utazame. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote kumewekwa kwamba na hapa paruhusiwi kuangalia, ukipita utajifanya hauangalii, lakini umeshapiga macho.
Majeshi, majeshi, na hata katika ufalme wa Mungu kuna utamaa fulani ya kwamba urudi nyuma. Kuna watu ambao wanadhani huko nyuma kuna raha ya kwamba nikianza hivi naweza faulu pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga mbele, hata vita zikiwa kali, tunasonga mbele. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo sisi watu tunamaliza, mara mingi mimi namaliza na kupiga mashetani. Wakati unaona kwamba unatamani kurudi nyuma, kuna nguvu pale katikati. Kwa hiyo siku ya leo hao ndio tunaenda kupiga. Somo langu limekuwa ya kwamba usiangalie nyuma, ni mbele tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame, nataka tusimame, usiangalie nyuma. Katika kuangalia nyuma, nataka ujue ya kwamba kuna utamaa inaingia ndani yako ambayo inatokana na shetani. Tutapanga vita na wao siku ya leo, tawaambia ya kwamba sitaki wataji, nasonga mbele na usinisuilie. Watandike, watandike, watandike mpaka sisi tusonge mbele na tuweze kushinda vita. Hili shamba la Yesu na kupiga majeshi, tukisonga mbele tunajua ya kwamba hapo mbele kuna mimea itamea. Lakini wale ambao wamejaribu kuangalia nyuma ni kudhibitiwa, wamedhibitiwa na mashetani, wanaendelea kudhoofika wakienda mbele. Lakini siku ya leo nasema ya kwamba tusonge mbele, twende mbele, tunapiga tukisonga mbele, hakuna kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, wakati huu nataka ushike sadaka yako kwa mkono wa kuume, shike sadaka yako ndio tupange vita na wao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninainua sadaka ya ndugu huyu, dada huyu, mtoto huyu mbele zako. Ninasema ya kwamba Baba, kupitia sadaka hii umenipa nafasi katika nyumba yako kusimama kusema na wao, kutoa maneno kwako kwa ajili ya wao. Sadaka hii naiweka jina ya kwamba ni sadaka ya nguvu ya kuwasongesha mbele, sadaka ya kudhibiti mashetani wa kuwarudisha nyuma, kila roho za kuwarudisha nyuma kupitia sadaka hii na zipasuapasua ndani yao, nikisema ya kwamba hata zikashindwe kwa uwezo wako. Asante Baba, kwa sababu utasimama nao, utawashika mkono na watashinda vita. Na katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Amen, amen. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Kwa heshima lako, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Enda mbele za Bwana, nataka upange vita na kila roho zote za kufanya kwamba urudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Waendee, panga vita nao kwa uwezo wa Bwana. Unayaweza mambo yote. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, tunapigana na roho za giza, tunapigana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Enda mbele za Bwana, nataka upange vita nao. Unasonga mbele, haurudi nyuma. Kila kiu yote ya kurudisha kukata kiu, nataka Baba, katika jina la Yesu Kristo, naamsha kila moyo wa kila mmoja kwamba ikawe moyo wa ushujaa, moyo wa kusonga mbele, lolote lisikamrudishe nyuma. Kila mashetani wa kumfanya ageuke nyuma, ninapanga vita nayo kwa uwezo wa Bwana na waendea katika jina la Yesu Kristo, ikiwa silaha za Bwana za vita. Nasimama na kila mashetani wote wa kuvunjika moyo, wa kuvunja watu moyo, napanga vita nao kwa uwezo wa Bwana. Hawana uwezo siku ya leo juu ya watu hawa. Tunasonga mbele na haturudi nyuma. Baba, ukaambia Lutu na familia yake ya kwamba wasitazame nyuma, na siku ya leo kila roho za kutazama nyuma na kamata kwa uwezo wa Bwana na siendea katika ulimwengu wa roho, nafanya vita nao, kwa maana Baba naniambia ya kwamba na kushindana kwangu mimi si juu ya damu na nyama, napigana na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Napanga vita nao nikisema ya kwamba hawana uwezo juu ya watu hawa, na wasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Naitisha moyo wa ushujaa ndani yao, moyo wa kusonga mbele, moyo wa kushinda na pambana bila mashetani wote, na wapasua pasua na kamata upanga ukatao kweli, kila roho yote ya kurudi nyuma na isambaratisha kwa uwezo wa Bwana, na ikatakata kwa damu ya mwana kondoo. Yetu makaamua ya kwamba aweke upanga kwa wakati kama huu siku ya leo, na ukamata upanga na katakata kila mashetani wote wa kurudisha watu nyuma, wa kuvunja watu mioyo, na wasambaratisha wote kwa uwezo wa Bwana. Kila presha yote ambayo ibilisi wanaleta juu ya watu hawa naisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Hamna uwezo, hamna uwezo. Imeandikwa kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapanga vita na yule joka, lakini yule joka akashindwa mahali pao, hapakuonekana. Na panga vita naye katika jina la Yesu Kristo. Achia watu hawa, achia watu hawa na kuendea kwa uwezo wa Bwana na wafanyia wote katika kambi zenu, mahali popote ambapo mmejificha katika mashimo, kambi zenu zote nateketeza, nateketeza mipango yenu yote juu ya watu hawa naiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Nawasha moto juu yenu, hamna uwezo juu yao katika jina la Yesu Kristo. Naamsha mioyo ya watu hawa, naamsha mioyo yetu, mioyo ya shujaa isonge mbele, naamsha moyo wa kila mmoja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kiu ya Bwana ishuke juu ya kila mmoja, moyo kutoka kwa Bwana ushuke juu ya kila mmoja, roho ya kumpenda Bwana na ishushe ndani ya kila mmoja. Mashetani wa kuleta kiu, mashetani wa kuleta kuvunjika moyo, na wapaswa paswa wote katika jina la Yesu Kristo. Hamna uwezo juu ya watu hao, hamna uwezo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Na wateketeza wote, hamna uwezo juu ya watu hao katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Najua tumewasambaratisha kila roho za kukuvuta zinakupa moyo wa kuacha. Nataka usonge mbele kwa kesha, lakini unavutwa. Huwa tunapa masomo inasema ya kwamba umuhimu wa kuhudhuria ibada zote. Ina maana ukihudhuria zote una nguvu, unaingizwa nguvu ndani yako, lakini unapata kuna vitu unaanza kuacha, unarudi nyuma. Hiyo ndio sasa tunapasua siku ya leo, tumepiga, tunataka kusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kusonga mbele kuna vitu zinatokezea, baraka za Mungu zitaambatana na wewe. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amen. Najua siku ya leo ni siku ya furaha. Tuna mama yetu hapa, tunaona anahubiri yani bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwa na furaha yote. Kwa hiyo ni wakati wa ajabu. Nataka sasa wakati huu tumkaribisha kwa katika nyumba hii, atakuwa na neno la kutuambia siku ya leo. Nataka ushangilie, upige makofi tunapomkaribisha. Shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana Yesu.
Amen. Majeshi, majeshi, haifai kurudi, haifai kurudi. Hiyo kali sana. Mke wa Lutu alipothubutu tu kuangalia nyuma, akageuka akawa nini? Nguzo ya chumvi. Ni vizuri kama umepapa kumfuata Yesu, usirudi nyuma. Kule unaona wanarudi nyuma, si ati ni kuzuri. Mara nyingi najua tuko na ile kuona kama watu wa dunia wako better off than us, Lakini nataka nikwambie kuna uwezekano wale unaona wako beta kuliko wewe, wao hawalali, wewe unalala. Na sijui ni gani ungependa, kutolala usiku kwa sababu ya kukaliwa na mashetani, kunyongwa, kutumikishwa usiku ama kutajirika. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Najua kuna story moja huwa nakumbuka tulikuwa tunaambiwa na AP wetu wakati huo, AP Kitheka, sasa hivi askofu wetu, akatuambia story fulani tukiwa mahali panaitwa Kilombero, na akatuambia kuna padri mmoja. Wangapi wanajua padri? Kaa kidogo. Wangapi wanajua padri ama father? Aha, padri. Father si ni mtu mzuri eh? Si ni mtu wa Mungu ama si wa Mungu? Ni wa Mungu, anaongoza watu wengi. Unapata kanisa iko na watu wengi eh? Wanakuja, wanafurahi, wanaimba, wanakula sakramenti, wanaomba pale mbele na maji ya maji pale ile ya msalaba na vitu vingi. Mimi najua kwa sababu nimeshiriki kwa hizo nini miaka zaidi ya 6. Lakini tatizo ni kwamba watu wakilala, yeye kila siku kutoka saa 6 alikuwa anatolewa, anapelekwa shamba. Na ni shamba liko na mpunga ama shamba la mchele. Anafanyishwa kazi. Najua wengi hawajui shamba za mchele zina kazi mingi. Lakini jaribu kuimagine hakujapandwa, kuna maji kunatakiwa kupandwa, yuko huko. Ni usiku, nyinyi mmelala, yeye ako kazi. Panda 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 panda, ikifika saa 9 anatolewa, anasindikishwa, anakaribishwa kwake, anapelekwa mtoni, anaoshwa. Hata sio anaosha, anajiosha, anaoshwa na maji baridi. Baadaye anaachiliwa, anaenda nyumbani, analala. Apelekwa hivyo muda mwingi sana, miezi mingi, nafikiri hata ilikuwa zaidi ya mwaka. Na nataka niwaambie, ilibidi yeye mwenyewe aamue ya kwamba ni Yesu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Utajua uko privilege mpaka siku moja urudi nyuma. Urudi nyuma uonje ya siku moja tu, ujue inakuanga namna gani. Wale unaona wana sita sita, Mungu anasema yeye hapendi watu wa sita sitao. Wa sita sitao Mungu hana raha nao. Jaribu kuimagine kama Mungu hana raha nao, hata shetani ana raha nao kweli? Shetani ana raha nao wa sita sitao? Manake hawana thamani yoyote. Hata shetani anataka watu ambao wana udhamani wake, na ndio unaona vita vyake ni juu ya watu ambao wameokoka, ili awakatishe tamaa, awarudishe nyuma. Kwa hivyo tujitahidi sana, tukazane sana. Hii safari tumeanza inaitwa safari ya wokovu, na kuna somo moja kwa kitabu ya msingi wa kiroho inasema haifai kurudi nyuma, kwa sababu kuna thawabu kuu kwa wale watakaoshinda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiwe mtu tu yani uko pale lakini baadaye utapewa nini? Utalipwa nini yani? Kazana. Bwana Yesu asifiwe. Manake tia bidii. Safari ya wokovu ni safari ya mashindano, ina vita vingi, ni ya kushindana, lakini wale washindao, nataka niwaambie kwamba hakika kuna thawabu kuu kwa wale ambao watashinda kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Leo askofu wetu yuko kwa nyumba. Kwa vile nafikiri tulikuwa tumemngoja muda mrefu, ningeomba angalau nimpe privilege hii aseme jambo, alafu tutafanya jambo ambao nafikiri ndio mwanzo wa baraka za ufufuo na uzima hapa leo kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kwa makofi na vigelegele anapokuja tumshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu apige makofi. Hey, piga makofi.
Majeshi, majeshi,
Majeshi ya Bwana.
majeshi, majeshi.
Wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Nashukuru Mungu kwa kuwa nyumbani tena. Nafurahi kuwaona nyote na kweli mafundisho mazuri. Fanya kazi. Pigeni mchungaji Peter makofi. Mazuri kwa kweli. Nafikiria somo aliyotufundisha leo ni ya muhimu zaidi. Tukiangalia kule tulikotoka mpaka hapa tumefika, nafikiria kusema tusiangalie nyuma kwa bei zozote, ndio somo inatufaa leo. Nashukuru Mungu, mpigeni makofi, kwa sababu ukifikiria kurudi tu nyuma, hata hilo wazo lenyewe bila kukurudisha nyuma, ni kurudi sana. Umeshapiga mapori, umeshindana kweli, umelipa bei kubwa, umefika hapo, umefika. Sasa unajua kurudi nyuma ni kuvuka hiyo mapori tena, ama unafikiria nini? Ama ulikuwa umezoea kuambia watu majeshi majeshi, ndio dada? Uende kuambia pigeni misalaba miwili. Uende kwanza kuambia atukuzwe Mwokozi. Anakuuliza na majeshi huko namna gani? Usema nimesahau. Haifai kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na kama una shida unakutana naye akitaka kurudisha nyuma, mchungaji wetu yuko hapa, sisi tuko hapa na kutia moyo kwamba tuendako makubwa yanatungojea. Bwana Yesu asifiwe. Na tutapambana, tutashindana, hatutavunjika moyo, hatutaangalia kando, hatutaangalia huku wala huku, tunapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuwa tumerudi hapa. Nimerudi hapa na marafiki zangu wachungaji, wapigieni makofi. Tumekuja na wachungaji wetu tisa, tuseme tulikuwa watu 10, lakini tumerudi hapa na wachungaji wetu 9, na kuna wachungaji wengine watatu ambao wanakuja kujiunga na sisi, wako tu hapa njiani. Kitu kimefanyika ni kwamba wachungaji wetu wale tisa walikuwa kule, mmoja ndiye haendi kutumwa mahali popote, lakini atakuwa hapa kanisani Ruiru. Anakuja hapa kutumika, atakuwa anapewa kazi fulani fulani humu, lakini sio SNP vile, lakini yeye ni shepherd, ataweza kufundisha, ataweza kuombea watu, ataweza kufanya kazi za kanisani. Kwa hivyo amesema atakuja kukaa hapa kwa muda kidogo, sijajua maybe miezi 6, maybe mwaka moja, atakuja kuambia atakaa muda gani. Wachungaji wengine 8 ni wa Kenya na wao wanakuja ndio waende kuelekea kwa eneo zao. Na kuna wachungaji watatu wa Tanzania ambao wanakuja kuungana na sisi. Hawa wachungaji kama ifuatavyo. Tuko na mchungaji wa Meru, mchungaji yule anaenda Meru. Kuna mchungaji mwingine ambaye anaenda Lamu, kuna mchungaji anaenda Kilifi, kuna mchungaji anaenda Mombasa, kuna mchungaji anaenda Kwale, kuna mchungaji anaenda Kericho, kuna mchungaji anaenda Kitale, na kuna mchungaji anaenda Makueni wote. Kuna mchungaji anaenda wote Makueni. Sasa hawa wanaishia hapo. Tuko na wachungaji wa Tanzania watatu, mmoja anaenda Kisii, mwingine anaenda Vihiga na kuna mwingine anaenda Eldoret. Kwa hivyo mtoto tutakuwa na makanisa 11 mpya. Pigieni Bwana makofi. Hii kwetu sasa ni baraka kubwa kuzidi maelezo, kwa sababu kwa mpigo mmoja makanisa 11. Nashukuru Bwana. Sawa eh? Sasa kwa hiyo step itamaanisha Tutakuwa na makanisa yetu 26. Sawa eh? Na hiyo ni kusema ndio tuweze kutimiza zile kaunti zetu, tunahitaji angalau makanisa ingine 20 ama 21. Tutaingia shughuli ya kupeleka wachungaji kule pia, ambao class ya Bible College inaanza tarehe 15 mwezi wa 3. Hiyo date haijakuwa confirmed vile, lakini hiyo date tumepewa kwamba tarehe 15 mwezi wa 3 class ingine inaanza. Na nimepokea majina karibia 20, 21. Nimepokea ya wachungaji watu wapya wa Kenya ambao wanataka kwenda kujifundisha Bible College. Wapigeni makofi. Tunafikiria wanaweza fika 30. Wakifika 30 nzuri zaidi. Na uzuri pale, kila kitu kipo, vitabu vipo, pahali pa kulala pako, chakula ipo, na mnapewa bure bila kulipishwa chochote. Baba yetu amefanya bidii sana ndio ufufuo isambae duniani. Kwa hivyo wale watu wangetaka kujitolea kwenda kusoma, nione mimi mwenyewe hapa ama unitumie inbox tu, nitajua nakupea utaratibu. Lakini tunaondoka hapa tarehe 14 kuteremka kule, ama tarehe 13 kuteremka kule, sawa sawa eh? Tutateremka kule ndio watu waende waingie chuoni na wao wasome, wakimaliza warudi hapa. Tukipata makanisa mengine 20 tutakuwa tumejaza kaunti zetu sasa. Sasa hapo ni kazi tu ya kujaza watu kanisani, ya kuwafundisha, ya kuwaombea, ya kuwasaidia, ya kuwasimamisha. Tutakuwa tumepiga hatua kubwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ndio mipango tuko nayo, na wachungaji wetu wanakuja hapa wiki ijayo. Hao wachungaji wapya wameenda manyumbani kwao tu kusalimia wazazi na watu wao wa jamii na watu wao. Alafu tarehe 15 Friday ijayo tutakuwa na wao hapa, tutakuja mchana, tutaanza safari na wao, mikesha yetu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tutasonga na wao, watakuwa hapa wiki mbili, alafu kutoka hapa tutajigawanya grupu mbili. Kuna grupu itabaki hapa na kuna grupu inaenda kule Mombasa. Mombasa tunataka kuanza makanisa 4. Hiyo Lamu, hiyo Kilifi, hiyo Mombasa, hiyo Kwale. Tunaenda pale kabisa kupanga. Tunaenda pale kuweka kambi kule mpaka kieleweke katika jina la Yesu. Kwa hivyo nguvu zetu mingi mwaka huu tutawekeza Mombasa, angalau miezi 3, miezi 6. Kati ya hapo miezi 3, miezi 6 tutaenda tupige kabisa bila kuangalia nyuma. Shida za taifa hii kuna zingine zimeanzia kule Mombasa. Lazima tuzisuluhishe, lazima tuweke mkuu wa anga pahali pake katika jina la Yesu. Kwa hivyo tutapumzika na wachungaji wachache, baadhi yao, na baadhi yao watabaki hapa na wao watafanya evangelism hapa. Nani angetaka hiyo ifanyike? Sasa niwaombe jambo moja, watu wa Ruiru. Wachungaji watakao kuwa hapa ni karibia wasita. Tujitoe na sisi tuwe na watu wetu angalau wasita wa kufanya uinjilisti pamoja na ile timu. Tutakuwa wanafanya uinjilisti kila siku, siku hizo zote. Maybe Jumapili tu asiende nje, lakini siku hizi zingine zote watakuwa kwa uinjilisti huku. Tuwatie moyo kwa kuwepo, tuwatie moyo kwa kuwaombea, tushiriki pamoja nao hii baraka. Washirika wakiokoka wanakuja wapi? Si ni wetu. Kwa hivyo sisi ndio tuna benefit na wale watu kwenda kufanya uinjilisti. Hawajui area, lakini wewe unaweza kuwapeleka. Hawajui wapi ni wapi, hawajui Kikumari, hawajui Kenyatta Road, hawajui. Wewe ndio utawapeleka. Ningetaka tujiorganize. Kesho, kesho, kesho. Kesho, yani kuanzia kesho mipango ya uinjilisti vile itaenda mipango. Naomba Ministry ya Evangelism mkae chini, tengeneze utaratibu.
Ndio watu wakiokoka tuweze kuwalete, tuweze kuwatrain, tukimaliza kuwatrain tuwarudishe kule tena waende wafanye uinjilisti. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Naomba hii mambo tuyafanye kwa moyo mmoja. Kabla nimalize, ningetaka kushukuru baba yetu Dr. Josephat Gwajima kwa kutupea gari kubwa kweli kweli ya kazi. Na hiyo gari imefika kwa hapa, tutaiweka wakfu kwa Bwana. Nashukuru baba yetu kwa kuona kwamba tunafaa na akatukirimia ile gari iweze kufanya kazi ya Bwana. Kuna mambo fulani, documents clearance kule ilikuwa inahitajika pia ifanywe, na hiyo hata hiyo nayo ameshughulikia. Sisi hatujalipa shilingi moja, na Mkenya akikwambia mimi nikalipa, hayupo. Ni uongo tupu tu, kama kawaida watu hutanganya. Ujue hiyo ni uongo. Hiyo gari hatujailipia hata shilingi moja. Baba alishughulika documents zote kuona kwamba hiyo gari imekuja katika nchi ya Kenya. Itatumika kwa hiyo kazi. Itatumika kwa hiyo kazi, itazunguka mitaani. Sio ulikuwa unasema tuendi kuhubiri kwa sababu hatuna gari. Gari sasa iko hapo. Hatujui kama haitatumika kwa ile kazi, itaweza kuanza kutumiwa kwa vitu ambavyo haikuwa imepangiwa. Na nakataa katika jina la Yesu. Itumike kusambaza injili ya Yesu. Itumike kupeleka injili ya Bwana mashinani. Itumike kutembelea wachungaji wetu. Itumike kuleta watu wengi kumjua Yesu, ambaye Biblia inasema kumjua ni uzima wa milele. Kwa hivyo mimi nashukuru baba yetu kwa kutusaidia na kuwa baraka kwetu. Sasa kutoka hapa mbele kwa mbele. Na dereva wetu yuko hapa. Dereva simama. Dereva wetu yuko hapa. Mpigeni makofi. Na mchungaji wetu, karibu John, kuja. Acha nimuintroduce. Huyu anaitwa John Chalo, na ni wa kutoka kanisa letu la Mwingi. Mpigeni makofi. Yeye amejitoa kwamba hajatulipisha chochote. Yeye ni kujitoa tu, amejitoa tusaidie kwa muda kidogo, yule ataweza kuwepo. Asipokuwepo, nafikiria kutakuwa na mtu mwingine wa kumsaidia. Kwa hivyo yeye yuko ready. Uko ready John?
Majeshi, majeshi. Mimi niko ready, niko tayari kabisa. Kwa vile mimi ni mwanajeshi. Asante.
Pigeni makofi. Kwa hivyo John atakuwa na sisi mida mingi, na mtamuona atakuwa na yeye mida mingi, na ukiwa umuoni ujue kwa shughuli shughuli fulani, lakini angetaka kusimama na sisi katika hii kazi. Tungetaka tunguze dunia na injili ya Yesu. Tungetaka twende pale ambapo hapajaendwa bado. Nataka tusambaze injili kule haijafika. Nataka tusikie majeshi majeshi katika kila kaunti. Tungetaka tusikie watu wanakombolewa huko huko. Nataka tusikie watu wanarudishwa Garissa. Nataka kusikia na huko ndani, huko Vihiga, huko Busia, huko Lodwar, huko mambo yanatendeka. Hiyo italeta furaha kubwa kwetu. Kwa hivyo tutakuwa pamoja, tutashirikiana. Naomba ushirikiano wenu, naomba kuambatana kwenu, tuweze kufanya kazi ya Bwana. 2019 mwaka wa kigunga cha kurudisha mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Nafikiria mchungaji kama nifunge. Ehe, sawa. Nitafunga kipindi kwa sasa, tuombe tufunge, alafu tutafanya dedication ya hiyo ngari. Kwa hivyo mtu asiondoke, itaingizwa humu, itaidedicate. Hiyo itumike tu kwa kazi ya Bwana. Kama kuna mtu anataka kuigeuza kwa matatu, kama kuna mtu anapanga kuitumia kukua ya sokoni, kama kuna mtu anafikiria mabaya kuhusu hii gari, Acha tu nisiseme. Itumike kwa kazi ya Bwana. Sawa eh? Simameni tufunge kikao. Simameni tuainishe ibada. Na ndugu zetu ambao wako online, Bwana Mungu awabariki sana. Ndugu zetu mlio Dubai, tunajua baba yuko huko, tunawasikia akihubiri na tunafurahi kuona nyote mmejaza hiyo ukumbi. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Ndugu zetu ambao wako online kutoka Germany, UK, watu ambao wako hapa Afrika na kwingineko, Mungu awabariki sana, tunawapenda. Mungu awabariki. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, namwombea ndugu yangu na dada yangu, kama vile tumefundishwa leo, haifai kugeuka nyuma. Ninaomba katika jina la Yesu umpe nguvu mpya ya kushinda, nguvu mpya ya kuendelea mbele. Mashetani, mapepo, majini, wachawi, washirikina waliowekwa kulinda njia ya huyu, mashetani na mapepo mliokaa ng'ambo ya mto wa kadhalika, nawaapisha, ninawaapisha, ninakuapisha katika jina la Yesu na kuagiza usimzuie huyu. Huyu ni majeshi wa Bwana. Mungu amemuita, Mungu amemtenga, na una nguvu ya kumzuia asifike alikotuma. Lazima afike katika jina la Yesu. Nasema lazima afike katika jina la Yesu. Hautamtenga na kanisa hili, hautamtenga nasi, hautamtenga kwa namna yeyote, hautamrudisha nyuma. Ninakataa kurudi nyuma, nakataa kurudi nyuma, nakataa hatarudishwa nyuma katika jina la Yesu. Naweka wakfu watu hawa. Bwana wabariki, na bariki familia zao, naweka wakfu familia zao, naombea ukoo wake uokolewe na kukuja kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naombea kabila yake, naombea watu wa ukoo, naombea watu wa familia. Baba wabariki. Na kushukuru Bwana kwa baraka njema ambayo baba yetu kwa jina umetupea ya gari, tunaitakasa na kuweka wakfu leo, itumike kwa kazi ya Bwana, ifike mashinoni, ifike katika mitaa, ifike mtaa kwa mtaa, na kuleta injili ya Yesu Kristo iokoao wanadamu. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, namwombea dereva na watu wengine wote watakaobebwa. Bwana, nawalinda na damu ya Yesu. Naomba Bwana mkono wako uwe juu yetu, baraka zako ziambatane nasi. Namwombea mchungaji wetu Lydia, umbariki. Naombea wachungaji wetu wote walioko mikoani, pale popote walipo, na wakabidhi mkononi mwako Bwana, wabariki na wainue. Sababu ya wachungaji wapya ambao wanakuja kuungana nasi, na waweka wakfu kwako Bwana, nao wabariki. Hata ndugu zetu wa Tanzania watatu ambao wanakuja kuungana nasi, nao wabariki, uwalinde, uwaongoze, waonyeshe jinsi ya kwenda. Tunakutukuza na kukuhimidi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Sema amen.